Yenyewe life ya majuu inakuanga difficult sana. Yaani unajikuta uko majuu, uko pahali, uko miles away from home. Alafu huna kitu, hauna mtu wa kuongelesha, hauna job, mastresi. Mazee yenyewe ni difficult sana, inakuanga difficult sana yani. Maisha hapa ni kuhustle sana, ni kuhustle sana yani, ni kuhustle. Kama ni job uko nayo, hiyo job uko nayo, si ati ni job yako peke yako, hata utajidevelop peke yako. Ni job lazima, ni job moja but inasimamia karibu family, karibu zote yani juu unaweza kuta labda hapo uko na family na watoto, alafu home bado uko na family zako zenye wanakuangalia. So unakuta bado mshahara mmoja ndio unaidivide, eh? Unajaribu kuidivide uone venye itatosha side zote yani. So inakuanga tricky sana, inakuanga tricky sana, so but ni hivyo, lazima tuhustle, lazima tuhustle juu tutoka home, kutoka home kuja kutafuta mm. So but sometimes ina pain juu unaona miaka inaenda, unazidi kuzeeka, alafu hakuna kitu yote ya maana umefanya nyumbani. Hata leo ukiambiwa urudi home hujui utaenda wapi. Kaa ni shamba ni ya buda mliachiwa, mko familia wengi, mabro wengi, familia, hakuna pahali unaweza enda. Yenyewe ni hard sana, yani ni hard. Maisha ya abroad ni hard sana yani. Ni hard sana yani. Venye watu survive wanakuja hapa wana survive mpaka uje upate job, eh? Alafu uko kwa wenyewe saa ingine unaonyeshwa madharau, eh? Juu si kwenyu huwezi ongea mm? Yenyewe ni hard. Mi tu ile kitu naweza sema ni Wakenya mko Kenya, ni wa family in Kenya ama marafiki. Mazee heshimuni sana wasee wa abroad. Zile challenges zenye tunapitia ni hard sana. I mean yani si only in Europe, kama niko based hapa German, but I mean also wale wase wako Dubai, Qatar, huko makantri zote hadi China, all over the world, watu walitokanga nyumbani kuja kuhustle nje outside. Mazee nawapatia respect sana sana mazee, na Mungu awapatie nguvu yani. Na family and friends, respect hawa watu. Hawa watu mazee ni mahardcore. This is a real soldier. Ukisikia soldier, this is a real soldier. Umetoka miles zote, hujui mtu yoyote huku na una survive na bado at the same time unasaidia nyumbani. Ni hard eh? Na hatuwezi sema, hatuwezi ignore family yetu, hatuwezi wa ignore watu wa nyumbani, lazima kusaidia juu unakuta hata wengine labda waliuza mashamba family ndio ukapata chata ya kukuja huku mm. So na ile kidogo uko nacho wakumbuke, yani wakumbuke lazima usaidie home, yani nothing important than helping home, yani lazima kusaidia home juu ni family. Yeah, although challenges ziko kila pahali, so wase wangu just be strong, msijali, day moja tuta make it. But one thing naweza waambia, hata kama mnasaidia nyumbani, mnafanya shughuli zenyu, jaribuni kidogo uko nacho uweze kusave. Hiyo kidogo unayosave at least baadaye inaweza kuja kukusaidia, and try to invest back home. Juu miaka inaenda ikienda, miaka inaenda ikienda, kuna time itafika utakuwa na nguvu ya kufanya kazi. So sahii una nguvu, saidia home na invest pia, ndio at least ukizeeka ujue pahali utaenda kukaa. Sawa watu wangu, pamoja sana. Hapa ni DJ Isha aka Golden Maish, Golden Maina, pamoja next video. Sijui nitawaambia nini but nitapata kitu ya kuambia. Pamoja sana, one love.